Ubweri wa afya pote pale ulipo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha TalkSport, kipindi ambacho tunaenda kudadavulia masuala tofauti ya kimichezo katika taifa letu hili la Kenya, maeneo ya Afrika Mashariki, Afrika na vile vile ughaibuni, ambapo hivi leo tuna masuala mengi tu ambayo tunaweza kupigia mbizi. Yasema kwamba siku zote msafiri ni yule aliye bandarini. Naitwa nani bana?
Jina langu ni kocha anajielewa Oscar Wesonga. Joe Cantona, karibu.
Ehe, nashukuru.
Na tunaanza na sherehe. Kuna watu walisherehekea na kuna watu walilia, walikumbwa na huzuni.
Safi, naitwa kiungo mshambuliaji man of tactics namba 7 mgongoni Cantona Joseph, ambapo unaweza kutuandikia ujumbe mfupi kwenye kile kiwambo pale. Unaona kwamba wameweka pale nambari zetu ambazo unaweza kuandika ujumbe mfupi, tutausoma baadaye katika kipindi hiki, mwishoni mwa kipindi ama katika vipindi vyetu vijao. Makala haya yanaletwa kwako na Playbet, mtambo mzima ambao unaweza kutumia kuweza kubet na kuweza kupata chapaa, ambapo unatumia lile neno ambapo ni SASA, ni sasa ile account iko kwenye M-Pesa, alafu unatuma kwa 29663, alafu mambo yanakuwa ni bomba kabisa. Tunaanza hivi leo basi na makala yetu ambapo siku hii kwamba naye mkufunzi wa timu ya raga nchini Kenya Innocent Simiyu amesema kwamba japo Kenya wameweza kupitia kipindi kizito cha kuweza kufanya vibaya katika mashindano yale ya msururu wa raga duniani katika maeneo ya Singapore walipofika katika hatua ile ya nusu fainali na kupata alama 5 na kuelekea kule katika eneo lile la Vancouver, Canada na kuweza kutofika katika maeneo yale ya kuvuka kizuizi cha makundi na kuingia katika ile sehemu ya robo fainali, japo walivuna alama moja. Amesema kwamba wana uwezo mkubwa sana kuweza kufanya vyema kwa sababu ni mengi ambao wanajifunza katika mashindano haya ya msururu wa raga duniani. Inaashiria nini?
Mimi chenye naweza sema Joe Cantona ni Innocent Simiyu kutuambia kuwa msururu ambao unaokuja atafanya vyema. Ndiyo anaweza fanya vyema, lakini kipi ambacho ameweka kwenye meza kuhakikisha kuwa anafanya vyema?
Simiyu anasema kwamba upande ule wa kick-off katika makala mazima yale Red Sevens kuna kick-off.
Na maandalizi mwanzo
Kick-off anasema wako salama. Amesema vile vile kwamba ile upande wa scrub, unajua kwa sababu unajua raga kuna ile kick-off, kuna scrub na kuna vile vile line out na vile vile kuna breakdown. Anasema katika yale maeneo yote ameona kwamba there is a progressive in their doing in ukilinganisha
Ukilinganisha na mechi ambazo zilizopita. Lakini sasa kuna progressive na sisi hatuoni matokeo.
Matokeo anasema ni huwa ni mwisho wa kila kitu ambacho kimefanywa. Na anasema katika kule kuandaa kule ndio anasema Janame ame breakdown, ameingiliwa ndio, lakini anasema kwamba katika ile hatua ya kwamba line out anasema iko sawa, anasema kwamba breakdown iko sawa, upande wa kick off anasema iko sawa, anasema trajectory yake akiangalia japo watu wanaangalia kwamba katika mwisho wa safari mwisho wa safari ni nini amekifanya ama mwisho wa mechi zote amefanya nini, lakini yeye mwenyewe kule nyuma na technical bench yake anaangalia wanafanya vipi progressively.
Msururu, naam. Naam. Ama swala
Yeah.
Mimi chenye naweza sema labda unajua kikosi cha Innocent Simiyu amejumuisha wachezaji wapya ama kinda zaidi. Labda hiyo ndio ingekuwa sababu yake kuu ya kusema kuwa aandikishe matokeo bora. Lakini kama amesema kuwa amerejea kwenye darasa na ameangalia makosa aliyokuwa akifanya kikosi chake kiujumla, angalau aseme kuwa watakuwa wanaandikisha alama nzuri, itakuwa inapendeza. Maanake sisi kila wakati raga tunaiweka.
Kwa sababu ndio amesutwa akasema kwamba performance inahitajika, ndio watu wanaangalia performance. Amesema kwamba anahitaji kuwa na ile consistency, na ndio maana ameleta wale chipukizi ambao watachukua taifa katika safari fulani.
Naam.
Na vile vile amesema kwamba katika maeneo yote ya raga kutokea nyuma, katikati na kule kuweza kutafuta ile try, anaona kwamba kikosi chake kuna ile progressiveness ambacho inakuja nacho, japo sisi tunamwangalia kwamba amelete point ngapi kwa meza.
Naam. Sasa unajua hiyo ndio shida ya mchezo. Ndio maana yake napokuangalia unaona ni kama tu kufunzwa soka. Unaposema kuwa mimi nafanya naandaa timu yangu na kila wakati unalabuliwa. Mtu atasema utajiandaa mpaka lini? Unaona? Watu wanataka matokeo. Na lakini tunaweza mpatia muda manake raga huwezi harakisha sana. Manake raga iko na kanuni zake. Manake umesema kuna zile tackle ambazo si za kawaida.
Trajectory yake anasema ziko sawa, ndio
Kama amejipanga hivyo, alafu pia tuhakikishe kuwa huenda kwa gharama zinazokuja hatutakuwa tunaburura mkia. Hatuna budi, tutampatia kazi.
tunamsubiria France kule ambapo atakuwa anaelekea kule maeneo ya France, tuone kwamba atafanya vipi msururu wa France.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, ni mashindano yale ya HSBC ya raga ulimwenguni ambapo hapa timu ya Kenya haijafanya vyema sana katika mashindano yale ya Singapore, na hata Kenya ilipoanza katika mashindano ya mwaka huu wajefika nafasi ya kuweza kuvuka katika ile sehemu ya makundi kuingia katika robo finali. Ni Singapore pekee walifika nusu finali na kujizolea alama ambazo ni 5. Upande wa Vancouver walipigwa vibaya sana, ndio maana tumemkalisha chini kama wanahabari kuweza kufahamu mbona hiki kinaweza Kutokea. Tunavyozidi kusonga mbele katika mashindano mengine, kwamba kocha mkuu wa timu ya vijana wasiozidi umri wa miaka 20 Robert Ngesirei amesema kwamba timu hiyo itafanya vyema katika mashindano yale ambayo yanakuja katika jiji lile la Cali katika lile eneo la Colombia, ambapo amesema kwamba Kenya itaandikisha matokeo bora kutokana na jinsi wameweza kujipanga katika makambi yapatao 26 kote nchini. Akisema kwamba upinzani ambao upo katika yale makambi, hamna kambi ambayo itatoa zaidi ya wachezaji watano kuingia katika ule mchujo wa kitaifa, na hivyo basi Kenya ina uwezo wa kuweza kuandikisha matokeo bora. Kenya mwaka jana mashindano haya yalipofanyika katika jiji kuu la Nairobi waliandikisha nafasi ya kuweza kupata jumla ya medali 18, na amesema kwamba uwezekano wa Kenya kufanya vizuri kupata dhahabu 10 tofauti na 8 ambazo walifanya mwaka jana na kupata fedha ambazo zitakuwa ni zaidi ya 20 tofauti na walivyofanya mwaka jana upo, kwa sababu Kenya ndio powers ya michezo ya riadha Afrika na ulimwenguni. Inaashiria nini?
Maandalizi. Manake under 20 ni kinda. Under 20 inamaanisha kuwa unapozaliwa au ufike miaka kama 12, angalau utakuwa ushajua talanta yako kama ni kukimbia, kucheza soka, kucheza volleyball, kucheza raga. Unapofika miaka 18, 19 inaanza kuwa talanta yako lazima ionekane. Ndio maana yake nikakwambia kuwa kama soka tunasema mtu anapewa miaka 10 kuonyesha kipaji chake.
Yes.
Lakini kwenye ulingo wa riadha Joe Cantona tunakubaliana na wewe kwa sababu hawa kinda wadogo wamekuwa wakifanya mazoezi katika kampi tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti nchini Kenya. Ndio maanake sasa hawa wanapopewa nafasi waonyeshe vipaji vyao na kisha kuna upinzani mkali. Maanake umesema hapa walikuwa kambi haitatoa zaidi ya wanariadha watano.
Watano. Na kuna kambi 26.
Inamaanisha kuwa na kuna kambi 26. Ndio maanake nikakwambia pia kazi bado ipo.
Mchujo wa kitaifa unakuja Julai, alafu ndio waelekee kule maeneo ya Cali, Colombia tarehe 1 hadi 6 Agasti.
Naam. Inamaanisha kuwa kuchuja, yani watachuja, wachuje, wachuje mpaka wasalie na wale wanariadha ambao wanaweza kuwakilisha nchi ya Kenya na angalau wabebe, wapeperushe juu taifa la Kenya kwenye ulingo wa riadha. Ndio kinda hao sasa inafaa wajitume zaidi kuliko wanavyodhania tu kuwa riadha unaamka asubuhi alafu unaenda unakimbia. Hapana, lazima mazoezi na maandalizi.
Safi mpenzi mtazamaji, ndio Toba anajitokeza kabla hatujaenda mapumzikoni. Basi Hellen Obiri amefanya nini?
Hellen Obiri ni bingwa wa dunia katika mita za 5,000 na jana alifanya shughuli zake katika uga mpya wa Ulinzi Sports Complex na akafanya hivyo tena akaweza kushinda.
Complex.
Manake Hellen Obiri, unajua katika historia zile mbio za masafa marefu 5,000 unamwachia, unapotaja Hellen Obiri unamwachia, lakini yalianza jana, angalau pia leo yatakuwa yanaendelea, sijui unaweza semaje,
Mbigo masafa marefu 5,000, 10,000, 10,000. Na anataka kuingia kwenye yale masafa mafupi, kwamba anataka kujiondoa kwenye masafa yale ambayo ni ya marathon.
lakini
Marathon anataka kujiondoa katika mita 10,000 na mita 5,000, anataka kuingia kwenye zile ni road, anasema road races.
naam.
Anataka kutoka kwenye track, anataka kuingia kwenye road races.
Lakini mimi natumai kuwa kama Mungu hawezi kupatia zaidi ya vipaji vitano. Kama Hellen Obiri
Kuna wale wachezaji wengi ambao wamekuwa wakifanya vizuri kama Mo Salah, nini Mo Farah. Yule Mo Farah unamfahamu? Yule ambaye ni Msomali alichukua uraia wa Uingereza. Alikuwa akifanya vizuri kwenye mita 5,000, akafanya vizuri katika mita 10,000, lakini akageuka kuingia kwenye mita zile za barabarani ambayo ni marathon, alikuwa marathona. Bado anajitafuta.
Bado
Kipchoge Eliud alikuwa kwenye mita 10,000, 5,000, akaingia kule na akafanya vizuri. Wanariadha wengi ambao wanakimbia mita 5,000 na 10,000 wao kuna transition fulani wanaingia kwenye zile mbio za marathon.
Haziwezi watatiza kidogo. Manake naam, manake ni unaposema kama mchezaji amezoea zile mbio za masafa marefu.
Huwa haziwatatizi.
Manake masafa marefu kuna vile unaweza pumua, yani upumui kila wakati, labda kuna hewa unaweka kisha unaachilia wakati mmoja ndio uweze kukimbia. Lakini kama anaweza fanya hivyo, sisi nani tupinge Joe Cantona?
Najua hela ziko kwenye zile marathon na zinaandaliwa. Kuna Virgin, London Virgin, kuna Boston ambayo imekuwa ni ya pili.
Naam.
Kuna mashindano mengi ambayo yanaandaliwa ya marathon na kuna hela. Kwa hivyo unapoona mtu anapopania kutoka kwenye track na kuingia kule, amepima kitu.
Oh, kumbe anaangalia mfuko sio tu talanta.
Tunaenda mapumzikoni na fahamu kwamba makala yetu ya TalkSport yanatoka kwako kwa hisani kubwa ya Playbet. Ni TalkSport.